Naanza uvuvi mwaka 2005 kulingana na hali ya maisha huku kisiwa Panza, naona uongo pa Mama Samia sasa hivi haujatufikia. Sasa hivi takriban mwaka mmoja tutokea tulipoomba na mpaka leo hatujaupata. Mama popote alipo atusikia kilio chetu.
Mtazamaji tuliambiwa kwamba Kisiwa Panza ni kati ya sehemu ambayo wanawake wanasifika kuwa ni wavuvi wazuri sana kuliko wanaume, na Waswahili wanasema mambo kwa ushahidi. Tuko na mwanamama hapa ambaye yeye ni mvuvi. Kuanzia lini, kwa nini amechagua kuwa mvuvi, utamsikia yeye mwenyewe. Niko naye hapa, tutapata mawili matatu kutoka kwake. Shosti, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Za hapa leo hujaenda kazini?
Jema, sijenda, nachoka.
Niambie ratiba yako kwanza. Kwanza niambie historia yako kidogo. Umeanza uvuvi kipindi gani na kwa nini uvuvi?
Mwaka 2005. Naanza uvuvi mwaka 2005 kulingana na hali ya maisha, kwa sababu nilikuwa nakaa tu nyumbani sifanyi kazi yoyote. Baada ya kukaa tu nyumbani, baadaye nikaona wanawake wenzangu wanajumuika kwenye uvuvi wa mwani. Sasa na mimi hapo kwanza nikajumuika kwenye kupanda mwani, nikapanda mwani, lakini baada ya kupanda mwani mabadiliko ya hali ya nchi yakawa mabaya. Baada ya mabadiliko ya hali ya nchi kuwa mabaya, kwa hiyo tukashawishiana wanawake kwa wanawake, tukaamua twende tukavue chaza, pweza na samaki wadogo wadogo. Tukaamua twende tukavue se wanawake. Kwa hiyo tuanza kutoka nyumbani saa 8 za usiku na kwenda huko pwani huko kutafuta hao wanyama hao kama chaza, chuale, ngisi. Tuondoka sisi kina mama na baba mmoja tu, kwa sababu baba ni ule nahodha tu. Sasa wenyewe tuliobakia sote kama wanawake 30 au 35, sote wanawake.
Mnaenda.
Tuondoka saa 8 mpaka saa 8 za usiku, saa 8 za usiku mpaka saa 8 za mchana ndo twarudi. Yaani tukirudi, kusema ukweli, huwa tumchoka kimaisha, kwa sababu tukirudi kazi za ndani za tusubiri sie, watoto washazalilika, kwa sababu saa nyingine ndani una mtoto mkubwa wa kupikia, lakini saa nyingine huna mtoto mkubwa wa kupikia. Lazima ukirudi uzalilike, kwa sababu kile ulichokipata kule tena chengine twafidia twauza, yani twafidia maisha, chengine twaweka tukapika na watoto. Saa nyingine saa 2 za usiku ndo twamaliza kupika. Yani wakuta watoto wanzalilika na njaa kuanzia asubuhi, kuanzia usiku tulipokimbia mpaka saa 8 za mchana tuliporudi. Lakini mpaka hapa tulipo tukasikia tu kwamba kuna mkopo huko watolewa wa Mama Samia. Na sisi kwa vile kama wanawake kwanza tukajiunga kikundi cha wanawake na wanaume, lakini baada ya kushafika tukaambiwa Mama Samia kansema kama kikundi che hataki mchanganyiko, ataka wanaume waliokuwa vijana, ataka na wanawake watupu. Kwa hiyo wanawake tukauliza wanawake kuanzia watu wangapi? Tukaambiwa wanawake kuanzia watu 8 na kwenda mbele. Kwa hiyo tukaanza kuunda vikundi vyetu vya umoja wa kina mama. Tukaanza kuunda vikundi vya umoja wa kina mama. Sasa tukaambiwa kwanza kabla ya kuunda vikundi itabidi mupitie mkajaze fomu. Kwa hiyo tukaenda tukajaza fomu. Tulipokushajaza fomu, baadaye tukaambiwa kuwa mwende wapi mkoani kule kuna sehemu, tukaambiwa mwende wanawake na watoto kule, nako pia mkajaze fomu nyingine, nako tukaenda tukajaza tena fomu. Halafu tukaambiwa mukakate nini kinini hii mukazinge hati miliki. Kwa hiyo ikabidi tukaenda tukakata hati miliki, kwa sababu ndo tushasikia na siku na mkopo wa Samia na sio mkopo tunautaka, yani tuepukane na maisha, kwa sababu pengine tukasema tukikichukua ule mkopo tutajikomboa kimaisha, kwa sababu kulingana na hali zetu, yani tukipata ule mkopo pengine tuweza tukapata tukawajasiria mali wakubwa, na sie tukaenda kama huko watu tunakosikia wenda, kwa sababu tukasikia kama wenzetu huko wamfaidika na mkopo wa Samia.
Sawa sawa.
Sasa katika vile kusikia kama wenzetu wamfaidika na mkopo wa Samia, na sie tukasema vipi, na sisi tujiungeni, pengine tukipata huo mkopo wa Samia na sie tutafanya nini?
Mtafaidika.
Tutafaidika na tutanyanyuka kiuchumi, tutaepukana na hivi kutoka saa 8 mpaka saa 8 kwenda pwani, kwa sababu nayo ile yani hatuendi kwa raha.
Sawa sawa.
Waume zenu wanafanya shughuli gani?
Waume zetu na wao ndo wafanya shughuli za hapa hapa majumbani, wajishughulisha shughulisha, lakini ndo kusema kweli maisha magumu, lazima tusaidiane.
Na wenyewe wanawaruhusu kwenda saa 8 usiku kuvua?
Waturuhusu, kwa sababu kama haituruhusu ndo itakuwa mambo hayawi, kwa sababu wao hapa wafanya kazi, lakini kulingana na zile kazi wanazofanya hazikizi kimahitaji nyumbani, kwa sababu nyumbani ukitizama tuna watoto twasomesha, mna watoto wana mahitaji kibao. Sasa lazima na sisi tufanye kazi tupate kusaidiana.
Wanasema mvuvi lazima awe anajua kuogelea. Wewe uko vizuri kuogelea?
Sijui sana lakini kidogo kidogo naelekeza elekeza.
Uvuvi ni swala la kufundishwa, kwa maana wewe umefundishwa na mtu au ni wewe mwenyewe tu unafuata watu wenzako wanavyoenda hadi unakuwa unajua jinsi ya kuvua?
Hutegemea. Kuna kufundishwa uvuvi, kwa sababu uliambiwa hivi, yani ukitaka mtu kama mtu atakamsaidia, sio kila siku kama nyavu nazo uchukue samaki uende ukimpelekea. Upate siku na wewe mwambie sasa hivi nishachokana na usimwambie live kama nishachokana na kukusaidia, isipokuwa na yule unempelekea samaki kila siku ule umchukue kule kwenye kuvua. Sasa wamchukua, baada ya siku si akuona vile unavyoanza kuzibwaga zile nyavu. Sasa kila akikuona mwisho wa siku yeye ndo awafundi kuliko ni wewe. Sasa yawa vipi? Yawa kushansaidia, lakini kwa kila siku nyavu nazo, lakini wachukua samaki wampelekea, wachukua samaki wampelekea, mwisho wa siku wewe wajaumwa au mwisho wa siku wafa. Sasa hajabaki ya kukaa tu, mie fulani kinileta samaki ili kwa siku zote napata samaki hapa napika, lakini sasa mwisho wa siku ile kashakufa na wewe hujui kwenda kule. Sasa yabaki wazidi kuwa nyonge. Sasa na ndio maana na sie tukataka huu mkopo wa Mama Samia huu atupe mapema ili tupate tujiendeleze, kwa sababu tukijiendeleza na huu mkopo wa Mama Samia ili tutapata kumshukuru.
Sawa.
Lakini sasa twasikia tu Kisiwa Panza, sijui wenzangu, lakini kwa sisi wanawake wengi kwa huku Kisiwa Panza naona mkopo wa Mama Samia sasa hivi haujatufikia. Kwa hiyo twaomba Mama Samia popote alipo atusikie na sie atuangalie kilio chetu kama wanawake wa Kisiwa Panza, atusaidilie ayo mikopo ya Mama Samia kwa sababu twasikia hayana riba. Kwa hiyo na sie twayaomba kama wanawake wa Kisiwa Panza ili tuepukane na kwenda pwani usiku.
Haya, bila shaka atasikia Mama Samia. La pengine wanasema samaki ambao wanakuwa ni ngumu sana kuvua ni pweza, na wewe umetaja hapo pweza ni katika samaki ambao mnawavua. Ni kweli kwamba pweza ni samaki mgumu kuvua kwanza?
Pweza samaki ngumu kuvua, lakini si ngumu kuvua kwa sababu hawa pweza kuna wengine wavuliwa baharini na wavuvi wa baharini ni wanaume, lakini sie wanawake hatuvui baharini, twavua juu kama humu. Waweza kutia pahali hapana hata maji na pweza ukamkutia, hutegemea riziki tu Mwenyezi Mungu alokuandikia. Kwa sababu gani? Kila kitu kwanza, si mboga hii waiona instawi vizuri hapa, lakini nayo pia hiyo kama hujailima ngumu. Sasa kila kitu kama hujakifanyia kazi huwa kigumu, kwa sababu hiyo pweza kama ukikaa hapa nyumbani ni ngumu sana kumvua, lakini kama ukaenda kule pwani na siku Mwenyezi Mungu alokuandikia riziki anakuwa si ngumu, kwa sababu siku nyingine twende huko pwani watu hawapati hata kilo moja, lakini siku nyingine sese kwenye makundi yetu wengine wafika mpaka kilo 10 kwenye kuvua.
Na mpo kwenye makundi, kwa maana ya mna vikundi mbalimbali vya uvuvi wa wanawake hapa Kisiwa Panza?
Ehe, ndio
Okay. Na kila kikundi kina idadi ya wanawake.
kila kikundi kina wanawake wenyewe waliojipangilia, kwa sababu hutegemea wengine watu 8, wengine 10, wengine 12, hutegemea na wenyewe mlivyounda kikundi chenu.
Na uvuvi mnavua hadi katikati huko wa bahari au kuna maeneo ambayo mnakuwa hamfiki kutokana na wanawake wenu pengine?
Kuna sehemu huwa hatufiki kwa sababu maji yanakuwa mingi, hatuwezi kwenda wanaume. Lakini sasa se wenyewe twatoka hapa mpaka sehemu kama wasikia kuna sehemu yetu Matumbini ndo tunakokwenda, na ndio maana ikawa tuondoka hapa saa 8 za usiku mpaka saa 8 za mchana ndo twarudi, kwa sababu mbali. Na saa nyingine huko huko twaharibikiwa ni chombo, ile boti yatuharibikia, saa nyingine twasozewa ni mafuta, saa nyingine huko huko mafuta yatumalizikia, na tukifika hapa, kwa sababu muda mwingine tuweza kwenda tukabahatika tukapata, muda mwingine tuweza kwenda tukawa hatujapata kitu. Sasa tukirudi yawa kugombana baina ya yule aliyetupeleka na siye, kwa sababu ile pesa ya kulipia yale mafuta tuliokwendea kule hatuna. Sasa inabidi tukifika kule pesa tuliokwendea kule hatuna, inabidi tugombana na yule nahodha. Sasa siku ya pili hata kama tunataka kwenda kule inakuwa hatupeleki, na ndio maana tukauomba uongo kwa Mama Samia, ikiwa upo Basi na sie twauomba, twautaka huku kisiwa Panza.
Ni muda gani ambao mnafuata process za kupata huo mkopo wa Mama Samia hadi sasa hivi hamjapata?
Sasa hivi takriban mwaka mmoja tutoka tulipoomba na mpaka leo hatujaupata. Kwa hiyo kama upo tunataka tupewe kwa haraka, yani mama popote alipo atusikia kilio chetu. Ikiwa upo na sie twautaka huo mkopo wa Mama Samia, tena tuletwe haraka iwezekanavyo kabla ya hata uchaguzi.
Haya, pengine mkipata huo mkopo mtaachana na mambo haya ya uvuvi ama mtafanya uvuvi wenu kwa kisasa zaidi au mtafanya biashara nyingine?
Uvuvi tutaufanya, lakini tutaufanya uvuvi wa kisasa kwa sababu hata kama tukiondoka hapa saa 8 itabidi si hatutaondoka tena saa 8, na tutapangilia muda wa kwenda, kwa sababu na huku tutakuwa tutaunda biashara nyingine za kufanya. Hatutaganda tu kwenye uvuvi, tutafanya na biashara nyingine za juu.
Mtazamaji, huyo ni mvuvi mwanamke katika kisiwa Panza hapa katika mkoa huu wa Kusini Pemba. Bila shaka kilio chake Mama Samia hapo alipo atakuwa ameusikia, na kwa vile ni msikivu basi ataweza kuangalia kwa jicho lingine kutoka hapa Pemba katika kisiwa hiki, kisiwa cha Panza. Sina la ziada, mimi ni Zainabu Mtima.